Kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, kwa mara nyingine tena tunaingia katika Today Now. Ni moja kati ya big story ambayo inayoendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua, hatunaga jambo lolote gumu au jambo jepesi, tunakuaga na majambo ambayo sehemu yoyote ukitafuta amna. Lakini sasa hivi bwana, tunazungumzia kuhusu taharuki inayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii hususan katika nchi ya Tanzania ambako star wa muziki ambaye anashika bendera ya muziki Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz amekuja juu sana kwa wakati huu ambayo ni leo bwana, ambayo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna chafuka barabara moja kwa moja baada tu ya Lavalava na Diamond kutoa ngoma yao ambayo ilikuwa inaenda kwa title ya Kibango ambayo walikuwa wanatarajia kuiposti leo, lakini ngoma hiyo bwana iliweza kufungiwa na Ziiki Media ambayo ni inahusika na mambo ya usambazaji wa music nchini Tanzania. Hivyo nyimbo hiyo waliweza kuizuia na kusema kwamba haitapostiwa leo, hakikujulikana madai ni yapi. Hivyo Diamond aliweza kuingia kwenye mtandao wa kijamii wake wa Instagram na kushare mambo kama haya ambayo aliyazungumza kwenye mtandao wake wa Instagram. Diamond aliweza kuongea mengi sana kunako mtandao wake wa Instagram. Ameongea hivi, labda nije nikakusomee moja kwa moja mpenzi mtazamaji. Diamond ameandika moja kwa moja kwenye mtandao wake wa Instagram akasema hivi: msijali mashabiki zetu, Kibango si mimi na Lavalava au Lavalava featuring Diamond Platnumz tutaitoa leo leo, na wakitoa kwa platform tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa hili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waache ngoma zitoke. Huo ulikuwa ujumbe mzito ambao Diamond Platnumz alitangaza kwenye mtandao wake wa Instagram, hususan kwenye Insta story yake aliweza kushare hii leo kabisa kwa mashabiki zake. Lakini pia sasa hivi kama unavyojua, Diamond ameleta taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii huko baada tu ya media Ziiki kuweza kustopisha hii ngoma yao ambayo walitarajia kabisa kuitoa leo, ambayo inakwenda kwa title ya Kibango. Sasa bwana, kwa hayo yote mambo, Diamond Platnumz ameweka wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kuwa anataka kufungua kampuni yake ya kusambaza kazi za wasanii mbalimbali nchini ambao watakutana na changamoto mbalimbali kutoka kwenye kampuni nyingi za usambazaji wa music. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi baada ya hiyo yote taharuki kutoka, Diamond ameweza kutoa ahadi kabisa lazima afungue kampuni ambacho kitakuwa kinasaidia kabisa kuwa na sambaza music ya wasanii wote nchini Tanzania. Umeona? Lakini pia hapo kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka TV, sio hapo tu, hata baada ya kuona taharuki inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wana comment sana. Bwana, msanii ambaye ni mtangazaji pia wa Wasafi Media ambaye ni Baba Levo, baada ya yote hayo na baada ya kusoma barua ya Ziiki Media ameamua kusimama naye kwa upande wa msanii Diamond Platnumz, ambapo anasema barua ya Ziiki ina utoto mwingi sana. Hayo yalikuwa maneno yake Baba Levo ambaye pia tena ni mtangazaji wa Wasafi Media. Hivyo akasema kwamba wanapaswa kutambua mwanamuziki anaweza kuachia wimbo kuendana na tukio liliopo kwa muda huo, trend. Maana kuna msiba utamwambiaje Peter Msechu asubiri mwezi kuachia wimbo wa marehemu wakati anatakiwa kuendana na hali iliyopo kwa sasa, akiimbia msiba. Tazama, hayo yote yalikuwa ni maneno yake Baba Levo baada ya kuona kibarua kilichotoka kwa Ziiki Media ambacho kilisababisha kabisa ngoma ya Diamond kuweza Ya ngoma ya Lava Lava na Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Kibango kuweza kuzubiliwa, au sio bwana? Kwa hiyo mashabiki walikuja juu sana na walisema mambo mengi kutokana na taharuki hiyo ambayo kwa sasa inaendelea kuenea kwenye mitandao yote ya kijamii. Basi kama wewe unapenda mziki na unatarajia au ulikuwa unatarajia ngoma hii ya Diamond ambayo waliitangaza, walianza kuitangaza siku zote hizi kwamba wataiachia leo, na hii leo haijatoka kutokana na matatizo ambayo yaliweza kutokea ya Ziiki Media kuweza kuzuia ngoma hii. Sijui kwa upande wako unaweza ukasema chochote kile au unaweza ukasema nini kupitia mambo ambayo Diamond ameweza kutangaza baada ya kupata matukio kutoka kwa kampuni ya usambazaji wa music Ziiki. Labda kwa upande wako wewe mpenzi msikilizaji, lakini pia mpenzi mtazamaji, ukiwa msikilizaji wa music ya Diamond Platnumz, lakini pia ukiwa mtazamaji wa Mwanaweka TV, unaweza ukazungumza kitu gani? Bwana, unaweza ukaandika comment moja kwa moja ukashare moja kwa moja pamoja nami, au unaweza ukanijibia kwenye upande wetu wa Instagram. Unaweza ukamtafuta Lady Sapna au ukaandika Mwanaweka TV, utakwenda kutuona bila shida kabisa. Andika comment yako hapo chini, tutakwenda kuisoma kama kawaida, lakini pia usikose kusubscribe, usikose kabisa kushare kwa washikaji wako wengine wapate kuona mambo yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa hivi, lakini pia usikose kuwatumia wengine wapate kuona mambo mengine au kushare kwa watu wengine ili wapate kuona mambo mengi ambayo kwa sasa yanaendelea kwenye mtandao yote ya kijamii. Bwana, mimi ni Eric Nelson ambaye nimekuletea big story hii. Bila shaka hii ni Mwanaweka TV. Tukutane na mambo mengine. Chao.